Mungu aliye mtakatifu ndiye Mungu mwenye upendo zaidi ya vitu vyote.
Remember, the Holy God is the one who has love more than anything else.
Ikiwa ndivyo hivyo na umesikia neno lake, mwambie Bwana usinipite unaposhuka.
If it's so, ask God to not to pass you as you come down.
Baba Mungu mtakatifu,
Father God, Holy God,
nimelinena neno lako mbele za watu wako.
I have spoken your word before your people.
Watu hawa ni wa thamani sana, maana wewe ndio uliomwaga damu yako kwa ajili yao.
These people are very precious because you are the one who your blood came on the cross because of them.
Na pia ndio uliyetuumba, ni kazi ya mikono yako.
And you are the creator, is the job of your hands.
Wewe ni mkuu sana kuliko shida walizonazo.
You are powerful more than all the problems that they have.
Wewe una nguvu sana kuliko yale yaliyosimama mbele yao.
You are all powerful more than anything that is stood before them.
Na kwa sababu hiyo Baba, onyesha upendo wako juu yao, wakuone na uweza wako ukiwafungua.
And because of that, Lord, reveal your love upon them and so they can see how you deliver them.
Ninaomba ufungue mbingu kwa ajili yetu sisi sote mahali hapa.
I pray you open heavens for each and every one of us.
Ulitakalo litendeke Bwana, asiwepo atakaye kuzuilia.
Let your will be done and no one should stop you.
Katika jina la Yesu Kristo.
In Jesus Christ's name.
Inua mikono yako.
Lift up your hands.
Kuna watu ambao wameumizwa mioyo yao
There are people that their hearts have been really hard.
na hawajajua kwa nini watu wengine waliinuka wakawaumiza mioyo yao kiasi hicho,
And they did not know why other people have raised and really hurt their hearts.
na ikasababisha vipawa vyenu vimeharibiwa.
And it caused that your gift to be destroyed.
Kuna watu ambao walikuwa na vipawa vya kimungu,
There are people that have godly gifts.
vipawa vya kuona,
The gifts to see,
vipawa vya maombi,
to the gifts to pray,
ufahamu wa rohoni.
the understanding of the mindset.
Walikuwa wanaomba, wanaona mbingu inafunguka.
They were praying and they could see the heaven open.
Walikuwa wanaona mambo ambayo yanatokea.
They could see things before they happen.
Walikuwa wanapata taarifa mbalimbali za kiroho juu yao.
They could receive information, spiritual information before it happens.
Adui alikuja akaleta uchungu ndani yako.
And the enemy brought bitterness into your hearts.
Ni kwa sababu uliumizwa moyo wako.
It's because your heart was hurt.
Kutoka hapo wakaharibu hicho kipawa.
From then, they destroyed that gift.
Mungu anasema na wale ambao wameharibiwa vipawa vyao.
God is talking to people that their gifts have been destroyed.
Na ananiambia naonyesha pendo langu mimi, maana nilikufa kabla mwanadamu yeyote hajanijua.
And he's telling me that I'm showing my love because I died before any human being known to me.
Nataka nirudishe vipawa vyao ndani yao.
I want to bring back their gifts within them.
Maana vipawa hivi niliwapa mimi Mungu.
Because these gifts I, God, has given to them.
Na adui akawazunguka akawaumiza vipawa vyangu vikaacha kufanya kazi.
And the enemy turned around and hurt them, and then this gift stopped working.
Mungu anataka kuviinua tena hivyo vipawa ndani yako.
God wants to uplift their gifts again.
Baba, katika jina la Yesu,
Father, in the name of Jesus,
nainua vipawa vya watu wako walioumizwa mioyo yao.
I bring these gifts for these people that have been hurt.
Ninaomba ushuke e Bwana,
I ask you to come down, O Lord.
na kila mtu aliye na jeraha ndani ya moyo wake.
And everyone that has a wound in their hearts.
Wengine wameumizwa na watu wa karibu,
Other people have been hurt with very close people.
wengine wameumizwa kwa magonjwa,
Other people are hurt because of their diseases.
wengine wana vifungo vya ndani kwa ndani.
Others are bound within.
Ninakusihi Bwana, ufungue mbingu kwa ajili yao,
I ask you, God, open heavens for them.
waponye majeraha yao ya ndani
Heal their hearts completely, their wounds in their hearts
waliopitishwa muda mrefu,
that they've been through for a long time.
na kisha rejesha vipawa vyao, rejesha uzuri wako ndani yao
And then bring back all their gifts. Bring back your love within them.
katika jina la Yesu.
In Jesus' name.
Nguvu yoyote iliyokushikilia kipawa chako,
Any type of power that has been held your gift,
nguvu yoyote iliyoinuka kukuumiza moyo wako,
any type of power that has rised to hurt your heart,
wakakunyang'anya kibali chako,
and they took away your favor.
kwa jina la Yesu Kristo aliye hai,
In Jesus Christ's name, the living God,
ninakuamuru adui shetani na mawakala wako,
I command you, devil, and your agents.
huna mamlaka tena juu ya wana wa Mungu.
You have no authority on any of these God's children.
Ghadhabu ulizoziweka ndani yao
All the torment that you have left in their hearts, I command it out to leave.
naziamuru ziondoke kwa jina la Yesu Kristo.
In Jesus Christ's name.
Ninaamuru uchungu uondoke.
I command bitterness to leave you.
Kumbukumbu mbaya zilizokuumiza miaka mingi ziondolewe.
Bad memories that have hurt you for so long to leave you.
Ninaona kumbukumbu zilizokutesa muda mrefu Mungu anaziondoa.
I see bad memories that have been suffered for a long time. God is taking them away.
Kumbukumbu za kusingiziwa mabaya.
The memories of being accused with the things that are not right.
Kumbukumbu za kuibiwa.
The memory of being the thing to be stolen from you.
Kila mahali ukienda unaibiwa.
Everywhere you go, things are stolen from you.
Roho ya kukuibia vitu vyako.
The spirit of stealing your stuff.
Roho ya kukuibia vitu vyako vya thamani.
The spirit of stealing everything that's precious for you.
Ninaiamuru sasa hivi.
I command it right now.
Achilia watu hawa.
Leave these people.
Yes.
Ndio.
Yes.
Ndio.
Adui hawezi kusimama mbele yako tena.
The enemy will never stand before you ever again.
Kuna roho iliyotumwa maalum kwenye anga lako, kila wakati unaibiwa vitu vyako.
There is a spirit that is sent to your heaven space, and every time things are stolen from you.
Kila wakati unaibiwa vitu vyako kwenye ulimwengu wa roho, unaibiwa na kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Kila wakati vitu vyako vinaibiwa.
A lot of time your things have been stolen in the spiritual realm, and it happens in the physical realm. All the time your things have been stolen.
Tazama vitu hivi.
Look at these things.
Get out!
Toka!
Shetani anawaumiza watu wengi mioyo yao kwa sababu ameachilia roho ya kuharibu na kuiba vitu vyao.
The devil is hurting a lot of people spiritually because he's left the stealing spirit in their spiritual realm and the physical realm.
Muunganiko ulioachiliwa na adui wa kuibiwa vitu vyako unavunjika kutoka sasa.
The connection that was left by the enemy has been broken right now.
Kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Achilia vitu vya watu.
Leave their stuff.
Achilia vipawa vyao.
Leave their gifts.
Achilia njia zao za kiroho.
Leave their spiritual parts.
Achilia njia zao za uchumi.
Leave their spiritual finances and economy.
Giza ondoka.
Darkness, leave.
Ninaona watu waliofunikwa na giza.
I see people that are covered with darkness.
Alafu adui ananiambia eti ana halali na wao.
And the enemy is telling me that he has rights with you.
Hata kama una halali umeshatubu kwa Mungu.
Even if they have authority over you, but you have repented.
Naliamuru hilo giza liondoke kwako.
I command the darkness to leave.
Giza la kichawi.
The darkness from witchcraft.
Giza la maskini.
Darkness of poverty.
Kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Achilia watu hawa.
Leave these people.
Achilia anga lao.
Leave the heaven space.
Achilia anga lao.
Leave the heaven space.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
In Jesus Christ's name.
Get out!
Toka!
Nisikilize.
Listen to me.
Kuna watu wengi wamezingirwa na giza
There's a lot of people, darkness is around them.
baada ya kukoseshwa.
After they've been misled.
Giza likawa na sababu, likawa na uhalali, likawafunika.
Darkness had right and it covered you.
Na wanampenda Mungu.
And they love God.
Sasa Mungu anapotaka kuwafungua sasa,
Now, when God wants to set you free now,
giza linasema tulikuwa na uhalali nao.
the darkness said we had the right over them.
Mwambie shetani, niko mbele za Mungu, nimetubu.
Tell the devil, I am before God. I have repented.
Hata kama nilitenda mabaya, ni kwa sababu wewe ulinisababisha.
Even if I sinned, you caused it, devil.
Sasa hivi nimetubu, sitaki giza lako tena.
But now I have repented. I don't want your darkness again.
Na ninaona ile giza linapoondoka, watu wengi wanaponywa na ndugu zao walioko nyumbani.
And I see this darkness leave. A lot of people have been healed, including their relatives at home.
Watu wengi ambao walikuwa hawawezi kutembea watatembea.
A lot of people who could not walk, they will walk.
Kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Giza, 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 ondoka ndani ya watu hawa.
Darkness, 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 darkness. Leave these people.
Ondoka juu ya watu hawa.
Leave over these people.
Get out!
Toka.
Achilia watu hawa.
Release these people.
Unajua hata nikinyamaza, maadamu Mungu amesema anaendelea na operation yake.
Even though I am quiet, as long as God has spoken, the operation continues.
Ninaona jicho la Mungu linaona mpaka ndani ya nyumba yenu.
I see the eye of God. He can see all the way through your homes.
Mji wenu uliachiliwa giza la laana.
Your homes, the darkness of Christ have left over your homes.
Watu wanakufa kabla ya miaka yao kufika.
People are dying before their time.
Na ni roho ya mauti ilipata nafasi.
It's the spirit of death that had a chance.
Na walipata nafasi kwa sababu kwenu mlikuwa mnatambikiaga watu.
Because It got a chance because in your homes you are sacrificing.
Wazee walikuwa wanafanyaga matambiko.
The ancestral spirit they used to sacrifice.
Giza likapata nafasi kwenye mji wenu.
Darkness have a power over your homes.
Linakufuata wewe mpaka kazini kwako.
It comes, oh, it follows you all the way to your working place.
Nasema na hilo giza.
I speak to that darkness.
Giza la matambiko.
The darkness of ancestral spirit sacrifice.
Giza la kifo.
The Toka.
Get out. Giza la kuonewa bila sababu.
The darkness of being oppressed for absolutely no reason.
Toka ndani ya watu hawa.
Leave from these people.
Achilia macho yao.
Leave their eyes.
Achilia macho yao.
Leave their eyes.
Na si tu kukugusa na kukuweka huru.
Not only to touch you, but to set you free.
Na kurudisha vipawa ambavyo Mungu alikuumbia nacho.
And God brings back everything, the gifts that has created you with.
Baba, asante.
Father, thank you.
Unapowarudishia baraka zao, narejesha na baraka zao ndani yao.
As you bring the blessing, I bless them within.
Natamka baraka juu yao.
I speak blessings over them.
Na zirudi kwa wepesi Bwana kuliko wanavyofikiri watu wako.
They should come back very quickly, more than they can ever think.
Kila wakati mji wako umekuwa na mabaya tu, mabaya tu, mabaya tu.
All the time, your homes, they just have bad luck. All the time.
Kila wakati unasikia habari mbaya tu. Baada ya muda moyo wako unafurahi, baada ya muda unasikia habari mbaya, ama ya kifo, ama ya kitu kibaya, kitu kibaya tu, kila kibaya tu.
All the time you hear bad news. Once you feel joyful for a while, and then you hear bad news all the time.
Bwana anaambia hizo ni roho za watesaji.
God is telling me that is the spirit of oppression.
Biblia imefundisha, Yesu alifundisha kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 18
The Bible tells me, in the book of Matthew 20, chapter 8,
juu ya yule mtu ambaye alikuwa amewagawia watu fedha,
upon the man who has given people money,
lakini mmoja aliposhindwa kurudisha na hajaomba msamaha,
and one that could not repay the debt,
Biblia inasema akampeleka kwa watesaji.
and then he took them to the oppressors.
Ninaona roho za utesaji ambazo zimeachiliwa ndani ya watu,
I see oppression spirit that has been released over people.
zinawadhalilisha watu,
It humiliates them.
na baadhi yao wengine kwenye ndoa zao wanadhalilishwa.
And even other people in their marriages, you have been humiliated.
Pepo la udhalilishaji,
The spirit of humiliation.
pepo la utesaji.
The spirit of oppression.
Jitenge na roho ya utesaji.
Separate yourself from the spirit of oppression.
Jitenge na roho ya utesaji.
Separate yourself from the spirit of oppression and persecution.
Achilia watu hawa kwa jina la Yesu.
Leave these people in Jesus' name.
Achilia watu wa Mungu katika jina la Yesu.
Leave people of God in Jesus' name.
Wengine wanateswa kwa magonjwa ya muda mrefu.
Other people are suffering from the sickness for a long time.
Mateso ya magonjwa ya muda mrefu.
The suffering of sickness for a long time.
Toweka ndani ya watu hawa.
Disappear from these people.
Achilia watu hawa.
Leave these people.
Mateso ya magonjwa ya miaka mingi.
Suffering of sickness for so many years.
Toweka magonjwa.
Disappear your sickness and disease.
Toweka roho ya magonjwa.
Disappear your spirit of sickness and disease.
Wewe uliye mgonjwa,
The one that is sick,
nisikilize kwa makini.
listen very careful.
Naona Mungu anageuza anasema nawagusa wagonjwa.
God is turning it. He's saying he's touching the sick people.
Kuna mtu ambaye ana shida kuanzia kwenye mfumo wa koo lake
There's someone has a problem from the throat all the way to your chest.
mpaka kwenye kifua chake. Na kuna mtu ambaye ana mfumo wa shida kwenye tumbo lake.
And another one in your stomach system.
Tumbo lako limekaa kama mtu ambaye amekuchoma kisu huku na kisu alafu anavuta pamoja namna hii.
Your stomach. It's like someone has stabbed you with a knife and it's pulling it.
Unasikia uchungu wa kufa.
You feel a lot of pain, almost like dying.
Una maumivu makali sana.
You have a lot of pain.
Na ulikuja ukishtuka usiku ukaanza kuona shida hiyo inaanza.
And you woke up in the middle of the night and you could feel that problem.
Mungu ananiambia waliwanenea watoto wangu mauti, nguvu za giza wanenea mauti ili wawe pesa zao zipelekwe hospitali ili zisiwasaidie, iwe kama chuma ulete.
God is telling me that they have spoken evil against you so that your money can go to the hospital, spend money in the hospital.
Mateso yoyote uliyoachiliwa,
All sorts of suffering that have been left over you, that they are sitting, taking place in your stomach, that they are taking place in your chest, that they are taking place in your throat.
yaliyokaa kwenye tumbo lako, yaliyokaa kwenye kifua chako, yaliyokaa kwenye koo lako, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai,
In Jesus Christ, the living God, I command it to leave.
ninayaamuru yaondoke. Ondoka sasa hivi.
Leave just now.
Achilia miili ya watu hawa.
Leave their bodies.
Achilia miili yao.
Leave their bodies.
Achilia kifua chake.
Leave the chest.
Kuna mtu mwili wake unakosa nguvu.
There's someone that your body does not have enough strength. You feel weak.
Mwili wako umeshambuliwa, hauna nguvu hata kidogo.
Your body is so weak. You have no power at all. You have no strength at all.
No, yes, angalia kule.
Dear, look over there.
Kila mahali mwili wako hauna nguvu.
All over your body, you have no strength.
Na unapata mashambulizi ya kila mara kwa mara.
And you're attacked all the time.
Mungu anakufungua kutoka hapo ulipo.
God is setting you free from where you are.
Nasema Mungu anakufungua mahali ulipo.
I say God is setting you free from where you are.
Kila mahali Mungu anakufungua mahali uliko.
All over the place, God is setting you free.
Get out!
Toka!
The mighty name of Jesus.
Kwa jina kuu la Yesu.
Pepo la udhaifu.
That's a spirit of weakness.
Pepo la udhaifu lililoondoa nguvu ya kwenye mwili wako.
Spirit of weakness that took away your strength.
Roho ya udhaifu ondoka.
That spirit of weakness, leave.
Bwana anakukemea kwa jina la Yesu.
God is rebuking you in Jesus' name.
Achilia miili ya watu wa Mungu.
Leave their bodies.
Achilia miili ya watu hawa
Leave their bodies.
kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Funguka kwa jina la Yesu.
Be released in Jesus' name.
Funguka kwa jina la Yesu.
Be released in Jesus' name.
Ninaona mtu aliyemezeshwa chura wa kipepo.
I see someone that you have swallowed something like a frog.
Kuna mtu amemezeshwa chura kwenye ulimwengu wao wa roho.
You have swallowed a frog in the spiritual realm.
Na kila wakati anaona tumbo lake linalia kama chura ndani yake.
And all the time your stomach is just rumbling. All the time. Your stomach is rumbling all the time.
Mungu anakufungua kutoka sasa
God is delivering you from now.
kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Roho ya chura ondoka ndani ya miili ya watu hawa.
That spirit of frog, leave from the bodies of these people.
Roho ya kichawi, roho ya kichawi iliyokaa kwenye tumbo, iliyokaa kwenye kifua, iliyokaa kwenye koo, roho ya kichawi out the mighty name of Jesus.
That spirit of witchcraft, that spirit of witchcraft that is sitting in your stomach, that is sitting on your chest, that is sitting on your throat, that spirit of witchcraft, toka kwa jina kuu la Yesu.
Toweka na mateso yako.
Disappear with your sufferings.
Jesus.
Yesu.
Kuna watu Mungu anaanza kufanya operation, utatapika kila kitu ulicholishwa.
I see that God is doing operation. You will vomit anything that you've been fed.
Kila kitu ulicholishwa.
Everything that you're fed.
Ni saa hii Mungu anaona nguvu inaingia ndani ya tumbo lako.
It's now I can see the power of God is entering your stomach.
Ile sumu inatoka.
That poison is leaving you.
Ile sumu inatoka.
That poison is coming out.
Nasema hiyo sumu inatoka.
That poison is coming out.
Ni sasa hivi hiyo sumu inatoka.
It's this minute that poison is coming out.
Yes, hiyo sumu inatoka.
Ndio, that poison is coming out.
Iliyozuia ujauzito, sumu inatoka.
That has not allowed you to conceive.
Hiyo sumu aliyokunenea usizae inatoka.
That poison that they spoke against you so that it will not conceive is coming out.
Sumu ya kichawi.
That poison, the witchcraft poison.
Out!
Toka!
Jesus mighty name.
Kwa jina kuu la Yesu.
Kuna watu wamelishwa vitu.
There are people that have fed things.
Naona watu waliolishwa vyakula vya asili.
I see there are people that have fed the traditional food.
Mtu anakuambia hebu jaribu kula na hii, hujala siku nyingi.
Try to eat something like this. You have never ate it for a long time.
Kumbe amenenewa mabaya.
But they uttered bad things over it.
Kutoka siku hiyo mwili wako hujakaga vizuri.
From then, your body has never been the same.
Nasema hiyo roho zinaondoka.
That spirit is leaving you.
Hizo roho zinaondoka
That spirit is leaving you.
kila mahali zilipo.
Everywhere that you are,
Bwana anazikemea kwa jina la Yesu.
God is rebuking it in Jesus' name.
Na tumbo lako linatakaswa.
And your stomach has been cleansed.
Na mwili wako unatakaswa.
And your body has been cleansed and purified.
Roho ya kupoteza vitu inaondolewa.
The spirit of losing things has been taken away.
Umepoteza vitu vingi sana, wamekutengenezea kitu kibaya kwenye ulimwengu wa roho.
You have lost so many things. They have made something really bad so you can lose your things.
Hata ukipata kazi baada ya muda tu inatokea kitu unaondolewa.
Even if you get a job, something will be stolen and you'll be taken away from your job.
Ukipata pesa tu matatizo yanatokea, mradi usikae na fedha kwenye mkono wako.
As long as you have a little bit of money, something will happen so that you will not have money with you.
Kuna mtu ana bahati ya kupata vitu kwenye mikono yake,
There's someone who is blessed to have things on their hands.
lakini ukipata hivyo vitu havikai ndani ya mwezi au miezi miwili.
As soon as you get those things, will not stay longer, with hardly 2 months.
Unajikuta watu wanakufuata wanakuambia, hii wewe nipe hii, wewe utapata ingine nipe hii. Unawapa, unawapa, unawapa. Kwa hiyo wewe ni wakupata na kuondoa, na kupata na kuondoa.
They come to you and they say, oh, you can give it to me and you will get another one. So you are receiving and you just give it away. You're receiving and giving it away.
Kuna roho iliyotegeshewa kwenye mkono wako.
It's the spirit that has been set upon your hands.
Walipokupa mkono walinena maneno mabaya.
When they shake your hand, they spoke against you.
Naona mkono wako inua juu unafunguliwa.
Lift up your hands. I see you have been released.
Unatenganishwa na hiyo roho
God is releasing you from that spirit that have grabbed your, captured your precious things.
iliyoshika vitu vyako vya thamani. Kwa jina la Yesu Kristo, achilia uchumi wao, achilia mikono yao.
In Jesus Christ's name. Leave their finances. Leave their hands.
Get out.
Toka.
Uliondolewa kitu cha thamani ukaachiliwa kitu kibaya.
They took something precious from you and they left you something bad.
Out.
Toka.
Nafungua mikono yako.
I release your hands.
Nafungua mikono yako kwa jina la Yesu.
I release your hands. In Jesus' name.
Amen.
Amen.
Baba, asante.
Father, thank you.
Mpe Yesu makofi, mpe Yesu.
Clap for Jesus.
Mwili wako unarudishwa nguvu uliokuwa huna nguvu kwenye mwili wako.
Your body, the Lord is giving back your strength, the body that was weak.
Tumbo lako kuna vitu vilikuwa vinavuta, naona Mungu anakuponya na vinaondoka.
And in your stomach, the things that were pulling, I can see God healing you and they're leaving you.
Pamoja na kifua chako na koo lako linafunguliwa.
Your throat and your chest, you're being set free and delivered.
Kuna mtu mwingine mguu wako wa kushoto mara nyingi umeleta shida.
There's someone that you have a problem with your left leg.
Mguu wako wa kushoto mahali ulipokaa ushikilie.
Your left leg, wherever you're seated, touch your left leg.
Naona nguvu uliyotegeshewa kwenye mguu wako wa kushoto.
I see the power that has been trapped for you on your left leg.
Mungu anakupenda, anataka kufungue huo mguu wako.
God loves you. He wants to set you free from that problem on your left leg.
Baba, asante kwa sababu nafungua watoto wako miguu yao.
Father, thank you because you're delivering your people, your children's legs.
Na kila walichokishikizishwa ama walichokamatishwa ama walichokanyaga kiharibike kutoka sasa.
Anything that they have stepped on, any type of trap that has been set free in Jesus' name.
Unafunguliwa kutoka sasa
You are released from this moment.
katika jina la Yesu.
In Jesus' name.
Achilia huo mguu wake
Release that leg.
kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Nyosha huo mguu wako, umekaa sawa.
Stretch your leg. You're right now.
Baba, asante kwa kuwafungua watu wako.
Father, thank you for delivering your people.
Kuna watu wana mateso sugu,
There are people that they have chronic sufferings.
wengine wana pressure.
Other people have high blood pressure.
Kama una pressure njoo hapa mbele.
If you are suffering from high blood pressure, come forward.
Kuna mwingine ana kisukari.
Others have diabetic.
Kama una pressure na kisukari ndio nimekuita mbele.
If you're suffering from high blood pressure and diabetic, come forward.
Kuna mwingine ana teso lililojificha miaka mingi lakini ni shida sugu.
There are other people that have hidden suffering, but it's been chronic.
Kuna vitu vimejificha ndani hata uelewi lakini unateseka.
There's the things that are so hidden, so within, you don't even understand, but you're suffering.
Baba, asante.
Father, thank you.
Shika kifua chako kama umefika hapa mbele.
Touch your chest if you have arrived here.
Shika kifua chako, wengine shika moyo wako.
Touch your chest, touch where your heart is.
Bwana, najua uko pamoja na watu wako mahali hapa.
Lord, I know you're together with your people at this place.
Ninaomba ujidhihirishe kwa ukuu wako,
I ask you to reveal yourself with your power.
ili yale yaliyowashinda wao uwashindie, e Bwana.
So the things that are impossible for them, you help them to be possible.
Angalia watu wako wana mateso ya ndani ambayo hawajui watamwambia nani.
Look at these people, they are suffering within. They don't even know who to talk to.
Na wamekuja wakiwa na imani, naomba usiwapite hata mmoja.
They came before you faithfully. I pray that you will not pass any of them.
Wafungue ili furaha yako idhihirike ndani yao.
Deliver them so that your joy can be revealed within them.
Asante kwa kunisikia.
Thank you for hearing me.
Jesus.
Yesu.
Mateso sugu,
Chronic sufferings,
mateso ya kisukari
diabetic sufferings
yanayokutishia uhai wako kufa,
that they are threatening your life with death.
mateso ya pressure,
Suffering from high blood pressure.
mateso yaliyojificha kwenye mwili muda mrefu ukiteseka nayo,
The hidden suffering that have been hidden in your body for so many years, but you're suffering.
kwa jina la Yesu Kristo aliye hai,
In Jesus Christ, the living God,
mwachie watu hawa,
leave these people.
achilieni watu hawa,
Leave these people.
achilieni damu zao na mishipa yao,
Leave their blood and their muscles.
achilia moyo wake.
Leave their hearts.
Mauti ondoka,
Death, leave.
kisukari ondoka,
Diabetic, leave.
presha ondoka, mateso sugu ondoka.
Pressure, leave. Chronic sufferings, leave.
Bwana akukemea kwa jina la Yesu.
May the Lord rebuke you in Jesus' name.
Na kemea hayo mateso, ondoka kwenye viungo vyao.
I rebuke all those sufferings. Leave from their body parts.
Mauti ya moyo ondoka, achilia watu hawa
That spirit of death in their hearts, leave. Release these people.
na wafungua kwa jina la Yesu,
I set them free in Jesus' name.
na wafungua kwa jina la Yesu.
I set them free in Jesus' name.
Na achilia uzima wa Kristo ndani yako.
I leave the healing power of Christ over you.
Pokea uzima wa Kristo ndani yako.
Receive the power of healing over you in Jesus' name.
Pokea uzima wa Kristo Yesu ndani yako.
Receive the healing power of Jesus Christ over you.
Mateso haya yasirudi tena kwako.
All this suffering should never come back to you ever again.
Pressure isirudi tena ndani yako.
High blood pressure never to come back again.
In the mighty name of Jesus.
Kwa jina kuu la Yesu.
Achilia familia hii.
Leave this family.
Achilia mili ya watu hawa.
Leave their bodies.
Achilia viungo vyao.
Leave their body parts.
Achilia damu zao.
Leave their blood.
Kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Wawe wazima kutoka sasa.
Let them be healed from now.
Uwe mzima kutoka sasa.
Be healed from now.
Kutoka sasa.
From now.
Kila kiungo kikae vizuri
All your body parts to be healed.
kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Ninaona kama vile mtu ambaye alikuwa mbali,
I see like someone who has been very far.
alafu nikaona kwenye nyumba ya mtu
And I see you in someone's house.
ambaye ilikuwa gizani sana,
It was in darkness.
ambapo ulikuwa huwezi kuona kitu chochote kwa ndani, maana giza.
You could not see anything inside because it's dark.
Lakini ghafla nikaona kama katundu kametokea, unaona mpaka ng'ambo ya pili.
All of a sudden, I see like a hole just appeared. You could see all the way to the other side.
Mungu ananiambia hilo ni jicho lake linaona ndani yako kile ambacho ulitendewa na kufanyia sasa.
God is telling me that is his eye. He can see everything that the enemy has done for you.
Mungu ananiambia naona mpaka ndani yao.
So when I sing like this, God is telling me I can see all the way within them, inside of them.
Nakumbuka Mungu anapoona tatizo linaondoka.
When God sees, your problem leaves. God.
Naona ndani yako Mungu kuna kitu anafanya
I see God within you. There's something God is doing within you
ambacho kilikuwa nje ya uwezo wako,
that was out of you, and he's doing it right now.
na anafanya sasa hivi. Ndio maana nimeona jicho lake linapita katikati yako.
That's why I can see his eye going in the middle of you.
Nisikilize, kuna watu wamekuja hapa,
Listen. There are people who are here.
ni watu wazima ama vyovyote vile,
They are old people or any other way.
mateso yao hawana mtu wa kwenda kumwambia,
But their sufferings, they don't have anyone to tell.
lakini wanatamani Mungu akutane nao.
But they wish that God will meet with them.
Mungu anaambia waendelee kusimama hapo, maana mimi ni baba yao, mimi ni Mungu wao.
God is telling me, let them stand there. Because I am their father. Because I am their God.
Wengine walikumbuka wazazi wao walioondoka, waliokuwa msaada miaka mingi.
Other people have remembered their parents that have been helpful many years ago.
Wanatamani kusema angekuwepo fulani ningejifunua kwake,
They wish they could. They wish to say, if so and so was here, I would have said something to them.
angekuwepo fulani mimi ningesema kwake, leo nitamwambia nani?
If someone was here, I would have revealed myself. Today, who am I going to talk to?
Bwana ananiambia kaza moyo wako kwake Mungu, yeye atakufanya bora kuliko wale ambao waliwahi kukusaidia.
God is telling me, keep your heart steadfast. God will make you better more than anyone who has helped you before.
Hapa tuko mbele ya uwepo wake.
We are here on the power, in front of the power of God.
Na ninakutangazia kila kitu anachokifanya
And I'm telling you of everything that God is doing, so that it's known that that's Him.
ili ijulikane ni yeye. Naona jicho lake linapita kwa watu wake.
I see His eye going through each and every one of you.
Ile nyumba naiona ni wewe.
That house that I see is you.
Biblia inasema ninyi ni nyumba ya sala, ninyi ni nyumba ya Roho.
The Bible tells me that you are the temple of the Lord. You're the temple of the Holy Spirit.
Kwa hiyo kila aliyesimama mahali hapa aliyekuwa na teso,
Everyone who stood before here and you have suffering, God is releasing you.
Mungu anakufungua na mateso yanaondoka.
And the sufferings are gone.